Bwana mkubwa kunziona heka heka ule mtoto ule mjomba we.
Bwana mkubwa, heka heka zani ni Hamadi, we kazi hiyo uoga. Mimi nakwambia kila siku Hamadi, we achaoga. Achaoga Hamadi. Kinachobakia hapa sasa hivi wewe jitayarishe kuhesabu pesa.
Kuhesabu pesa sikataa hivyo. Yule hajampiga mtundu wa kichwa.
Ha? Ndu na uchawi wapi na wapi ndugu yangu ukishapata pesa?
Wallahi yule hajampiga mtundu wa singo ule. Nimeshakwambia.
Hamadi ya maisha wewe aone.
Maisha magumu kiupande fulani.
Bwana mkubwa vipi?
Safi.
Habari zenu?
Habari ni nzuri.
Naona nyuso zenu zimejaa bashasha kama pana tatizo vile.
Tunanka tu wazima twapumua na mikarafuu tushaiuza.
Tunauza shamba.
Tena kinachokukera wewe kitu gani?
Safi sana hiyo. Nakukumbusha zimebaki siku mbili tu. Tule nyama hii ama tukule wewe. Na wewe kawa ntamu, yani ninavona hamu vibaya sana. Unacheka?
Nacheka hata kalie. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Zamirayo ndugu yangu ishafeli. Zamirayo Makonde ishafeli. Kwanza mimi nilikuwa najiuliza hasa kwenye kilinge cha Wapemba Makonde kankuja fanya nini? Kwenye kilinge cha Wapemba Makonde kankuja fanya nini? Nisikilize. Kunifahamu? Kama Zamirayo nkunilamie nyama. Kwa taarifa wame kunikosa.
Nimekukosa.
Kunikosa. Maana pale mimi nasubiri la kwa tajiri.
Unaonekana unajiamini sana.
Najiamini haunioni naanza kutanuka sasa hivi. Na usije kashangaa kana tembea hivi sasa hivi. Sikiliza, achana nayo, hana maneno.
Hakuna shida.
Sasa kwa taarifa hiyo, ukishamaliza kula hiyo nyama kuna laki hiyo moja ninakuwekea.
Unampe laki yani?
Twende yetu.
Yako wewe mwenyewe nakupa laki 3.
Nakupa msemo wa mwisho, Mpemba,
Sasa si
Twende.
nakupa msemo wa mwisho. Nisipokula nyama yako wewe, mkuu akiongeza siku na kula nyama ya mkuu.
Nakwambia njoo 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 njoo. Nakwambia vipi mimi hunipati.
Mimi sizungumzi tena.
Kama huzungumzi na mimi ndo nishakwambia kwa taarifa yao mimi najitanua hasa. Sasa hivi mimi si tu tena Mpemba. Sasa hivi naitwa tajiri wa baadaye. Ndio mie. Maana mapesa yote nitakayoyapata, Hamadi nakwambia, mapesa yote nitakayoyapata.
subiri munsikiliza.
Wewe la hutakuwa mulika.
Sasa hiyo wewe kunaniambia hata kanipa milioni 5 sijui milioni 6. Sasa hivi hizo laki 3 zaja.
Anachanganyikiwa mipesa mingi we Hamadi.
Kwenye pesa usije kuja changanyikiwa.
Kumpata mtoto kwenye msitu wenye giza, Nikutibua titivu. Ndugu wanagombana, mpasuko umekuwa, familia ya farakana. Wacha tu matatizo ndo yetu kila siku twagombana.
Pemba.
Matatizo ndo yetu kila siku.
Kishoko nini huyu?
Asa mimi nimefanya nini?
Kimya.
Msigombane tena, msaze mambo yale yale.
Kisana tunafanyaje sasa hapa? Kinachofuata nini sasa? Eh?
Bano bwana, kuna kitu nawaza,
Unawaza nini?
tumtende dawa yule.
Sasa hayo ndo maneno sasa.
Hamadi, kimbilia ndani kanichukulie kibiriti.
Sasa hicho kibiriti bwana mkubwa nchani nini?
Hamadi, kimbilia ndani kanichukulie kibiriti.
Nchani ni kibiriti sasa hivi.
Nataka kuja kichoma hichi kibanda moto.
Bwana mkubwa hatujapata hata pesa atakachoma kibanda moto.
Hakuna haja ya kusubiri Hamadi. Mi hapa nilipo sasa hivi pesa nishaziona, utajiri unje kwa nje. Kuanzia leo kwanza siitwi Mpemba. Naitwa bosi na tajiri wa baadaye.
Hai nani?
Ndio kilichobakia.
Pesa unazo?
Pesa si njiani, mtoto tushampata, nke tushantoa, kumbakia nini Hamadi?
Ama mtoto tushampata pesa tusha nini kitu tushantoa, tumbakie hizo pesa kushapewa.
Ha? Pesa si njiani, si mtoto tushampeleka kilingeni, kuna kipi chengine kinachobakia?
Si tatizo kumpeleka kilingoni, ni tatizo nshiko.
Ishiko njiani. Hebu kwanza tufurahi kwanza. Hebu tupige kibege. Hamadi kanchukulia kibiriti.
Usikichome kwanza hichi kibanda moto.
Nisikichome kitu gani mbona kanishauri ujinga?
Hebu subiri kabla ya yote. Bwana mkubwa, hili jambo tulifanye kama hatulijui.
We asa Hamadi umoga. We Hamadi umoga.
Bwana mkubwa, tunaonekana ule mtoto kamatwa mwiba.
Sasa wewe mtoto yule aliyetuona ataka kuja kutufanya nini? Kwanza nisikiliza nikwambie, mie simwogopi ng'ombe yoyote, simwogopi punda yoyote, simwogopi mtu yoyote mtaani kwenda kwa mwanangu mwenyewe. Na nyie mwenyewe, yaani jua shida nilizozipata kunitafuta.
Wanakushirikisha tu huku uje unisaidie kwenye kukamata mtoto. Sijakwambia kama unishauri kuhusu habari ya matumizi wala sijakwambia kama unishauri kuhusu habari ya upumbavu gani.
Sawa, sikata.
Kama umoga ngweye yule mwanangu, unsikia? Ninatumia kiuno changu kumtafuta yule. Wanifahamu? Tushirikiana na dada yake, mimi sijashirikiana na wao wao. Wanifahamu eh? Tena mtu sitakipangiwa kwenye matumizi. Yule mwanangu na kiringeni nishampeleka na kuntoa tutantoa na simwogope. Tena nitaka waje sana waambie hivi mie ndio nilonikamata na nchukua mwanangu, sijanchukua mwana wa mtu.
Punzi hizo za kusemea si unazo hapa, tusimame mimi na wewe tu. Mbona kule toka kule matuani?
Simuogopi mtu, simuogopi na kumwona wewe mtu ana ndu ule.
Si ilikuwa toke kama mtu mume hafikiri hapa haja vipi?
Wewe kama umoga achana na mie.
Hafikiri hapa haja vipi?
Kama umoga achana na mie.
Basi yamalize.
Unisikia?
Mimi nitaka vyangu oa tu kwa hivyo pesa.
Wataka wako pesa zangu vipi? Mwambie babako akupe pesa mahari, si pesa yangu mie. Nakwambia mapema. Mie ninakupa shilingi 300,000.
Najuta hasa kuingia kwenye ngoma hiyo.
Katafute wako utoe, babako hana faida hata moja, akanitoa yule pale.
Lakini kanija.
Kankuvya.
Wallahi najuta haswa, ninabeba toto huko matuani naranda nalo kuchwa na kunguana miti tofauti tofauti. Sasa hivi hapa vipesa hivyo vishafika, sasa hivi anza kunikanusha, mara nataka kupa 300,000, mara nataka kupa 100,000, milioni 3, na pesa nyingi nyingi zile. Ah, basi
Hamadi yeye kalalamikia kwenu.
sasa huo ndungwa nini sasa hivi?
Hamadi kalalamikia kwenu.
Ah, basi kana hizo pesa zo na mie kwa taarifa hiyo basi nitatangaza nsikitike.
Njoo Hamadi, njoo. Njoo. Njoo Hamadi.
Ah, mie uko siji una ndu nje huko.
Ah, nishaweka njoo.
Mie uko siji.
Hizi sadaka hizi utoe wako kipenzi, mana mambo yote
Bwana Harufu vipi?
Safi.
mabaya si
Naona umekaa shambani.
Niambie bosi wangu.
Yaani kuna vitu. Kwanza habari za saa hizi.
Safi.
Bwana nimekutana na Bwana Mpemba hapa bila kupoteza mada. Bwana Mpemba nimekutana naye njiani, yaani anitambia vibaya. Yaani nimetaka mimi kunchachafya kidogo kumwangalia na nina gani vipi. Kanigeuzia kibao bwana.
Ah.
Kanichachafya vibaya sana. Yaani tukivonambia mimi siogopi chochote, wewe una uwezo wa kunifanya mimi maisha tayari nimeshayapatia. Na wewe Hamadi mmoja kanambia kama utakuwa una shida nakupa 100,000. Sasa sijui kama nchongo tayari umeshatika ama vipi.
Akupewa 100,000. Sijui.
Na hivyo kama na uchu wa nyama, mimi nataka yule akose ni yeye.
Yule Mpemba.
Kama nilivyokuambia nikinkosa yeye, ukishirikiana nao naanza na wewe unatita. Cha msingi tufanye tuende zetu kilingeni hapa.
Kilingeni.
Tufanye tuende kilingeni. Maana ile niliyohifadhi kule imeshaanza kuisha. Nafikiri na hii ishaanza kuwa tayari, nikimix hapo na baada kila kitu shega tu. Mambo yote yanakwenda pumbulu.
Haya. Basi sawa.
Wewe mwenyewe si unaelewa kunyoosha miguu yani kurendema.
Ile jambo tutalipitia baadaye. Wenzetu tunaongea sana.
Ila shamba lako lina vidude dude tena.
Aye. Kivumbi, kivumbi, wachawi wamekusanyika, mapatano yamefanyika.
Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Nakwenda njoo. Sogea. Sogea. Njoo, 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 njoo. Inuka.
Sasa mbona nivuta vuta hivyo?
Inuka juu, inuka juu, tulia. Mpemba yuko wapi?
Mpemba kankonda shamba.
Kaenda shambani au sio? Mjomba wangu yuko wapi?
Mjomba umehaduzaliwa pamoja na mameo.
Mjomba wangu yuko wapi? Mtoto wa Mpemba yuko wapi? Mtoto wa Mpemba.
Hayo nanjulia wapi swajua nenye wao.
Subiri hapo hapo. Ah, we ukikimbia, ukikimbia, njoo.
Sasa hebu subiri wana subiri.
Njoo, njoo. Nisikilize.
Sasa huo
Oa, hem tulia. Kaa. Oa, mimi nikiongea kaa kimya, ushanifahamu eh?
kazi huo nkukatia nini magogo?
Ni sogea hivi, sogea hivi. Nauliza tena mjomba wangu yuko wapi?
Sasa mbona nataka nikereza?
Ama kaondosha. Eka ndo chini mimi nikiongea ongea. Oa, mjomba yuko wapi?
Mimi sinjuli mjombao.
Umjui au sio? Sasa hapa mimi naondoka na wewe. Nyie si mmeondoka naye? Mimi naondoka na wewe.
Hebu mpiga taratibu.
Ushanifahamu? Tulia, usinifundishe vya kupiga. Kabe gani? Kabe gani? Ushawahi kukeketwa? Ushawahi kukeketwa? Kabe gani? Kabe gani? Mimi nikisema kabe gani, kabe gani bo? Pumbavu wewe.
Basi twende taratibu.
Pemba, Mpemba kusini, kaskazi kuna urejua. Kino cha Mpemba ki.